Kuna wale watu ni maajenti, wanaweza kuja kuambia naweza kukusaidia, naweza kusaidia. Wanakuja kuchafua nyota yako, wanakuja kuchafua nyota yako, wanakuja kurudisha nyuma. Na kila yeyote anayekuja kwa maisha yako, anayetuma na ibilisi, tunaweka kwa hiyo njia giza, tunaweka utelezi, warudishwe nyuma, wachanganyikiwe kwa njia saba, wapigane wao kwa wao, wauane wao kwa wao, matanga yawe fungo lao. Yoyote anayetumwa kuchafua nyota yako na akutane na nguvu za Yesu, warudishwe nyuma.
Amen.
Ulikae ndani yenu, basi nanyi ombeni mtakalo, nanyi mtapewa. Ikiwa Yesu anaishi ndani yangu, mchawi mgani anaweza niroga? Kama wataweza roga Yesu, wakuroge wewe. Tumechoka na injili ya kudanganywa. Wewe ni kuhani, wewe ni kuhani. Wakati mmoja after Daudi kupakwa mafuta, alikimbizwa na Saul kila wakati, akakimbizwa akakimbizwa mpaka Daudi akaenda kwa mjomba wake ambaye ni kuhani, akamwambia kuhani, ninaishi njaa, waweza nipa mikate mitano nitamaliza. Ule kuhani akamwambia, sina mikate mitano, chenye niko nacho ni ile sword iliyomwangamiza ule Mfilisti. Daudi akasema, hakuna upanga mzuri kama huo, nipatie. Daudi alipopatiwa uswodi, akaenda akapata Saul amelala ngomeni, akachukua kinguo yake akaikata kitambara, akachukua ile mkuki ya adui mkubwa ambaye askari wake, akaichukua akapanda mlimani, akamwita Saul, ningekuwa kukuua ningekuua, maana Bwana alikutia kwa mikono yangu, lakini kwa sababu wewe ni mpakwa mafuta Mesi, siruhusiwi kukuua. Saul akainua sauti akasema, mwanangu Daudi, nimegundua kumbe hauna hatia, hakika wewe ni mwanangu Daudi.
Amen.
Kuanzia leo adui alikuwa anakuwinda, Yesu amtie mikononi mwako, akuinue zaidi ya afilisike mpaka umsaidie.
Oh yes. Amen.
Wakija wasamee bure, wapatie vitu bure, usiwahukumu tena, watoe watu kwa roho, ubebe Yesu.
Amen. Amen.
Ukibeba watu kwa roho, umebeba umasikini wao. Akiwa na pressure, umebeba pressure yake. Akiwa na madeni, unabeba madeni yake. Waachilie uliowabeba ndani ya moyo wako, waachilie na umasikini wao waende. Ubebe Bwana wa utajiri aliyezifanya mbingu na nchi, pasipo yeye hakingekuweko chochote. Ringa, maana una Yesu. Ukiwa na Yesu utaringa.
Amen.
Hebu kazi ya mtu macho, mwambie wacha kubeba hao watu. Hao watu wako na umasikini. Wacha kubeba hao watu kwa roho. Hao watu wana umasikini. Beba Yesu mwenye nyota.
Amen. Beba Yesu mwenye nyota.
Amen. Yes. Amen.
Amina.
Watu wanabeba Yesu na kuna watu wanabeba watu kwa roho ya kwamba sikuachili tasameheana mbinguni. Mbinguni hakuna msamaha, ni hapa.
Amina.
Huwezi beba watu kwa roho na huku unasema Yesu kaa ndani yangu, atapata nafasi wapi? Yesu ni Bwana wa wivu. Bwana Yesu atukuzwe. Hebu angalia mwingine, mwambie umebeba watu zaidi ya tano, uko na pressure, uko na roho ya madeni, uko na roho ya divorce, uko na roho ya magonjwa ya kila aina, maana umewabebea magonjwa yao. Waachilie, ubebe Yesu mwenye fedha, Yesu mwenye uhai, Yesu mwenye ufanisi, Yesu mwenye amani. Ukimbeba yeye, umebeba utajiri.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tusome Luka 4. Usikubali mtu yeyote akonvince. Oh, twende huku tumwache Yesu, twende huku tufanye hili na hile. Shetani anajaribu kumconvince Yesu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amen.
Niseme kitu.
Amen.
Mji huu na mji wa Nairobi iko na wanaume wanatumika na ibilisi.
Wanaweza fata mtu kumbe wametumwa, ukiungana nao unafilisika. Kuna wanawake wamewekewa na ibilisi, watakudanganya, ukiungana nao wamekufilisisha. Wanatumiwa na mapepo, watakuconvince, oh, nitakununulia shamba, oh, nitakununulia ndege, oh, nitakufanyia nini. Soma Luka 4.
Luka 4 kuanzia penyewe. Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu akarudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho Mtakatifu hadi nyikani, mahali ambako kwa siku 40 alikuwa akijaribiwa na Ibilisi. Kwa siku zote hizo hakula chochote, hivyo baada ya muda huo akaona njaa.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna wakati, kuna majira ya kujaribiwa na ibilisi. Wakati unakosa pesa, sasa hiyo ndio kimwanaume kinatokezea kule, mimi naweza kununulia ndege, naweza kushuka nywele. Huyo ni ajenti. Hata kama utapiga makofi utapiga mwenyewe. Ameona nyota yako inang'ara, ndio maana amekuja kwako kuconvince ili akupatie mali ya dunia halafu akufilisishe. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna wale wakiona nyota yako iking'ara, anakuja na kuambia nitakusaidia, nitakununulia. Anunulie mkewe kwanza na watoto wake. Piga makofi kama sema yes, yes, yes. Maana walipo Herode alipoona mfalme amezaliwa, ukisoma Mathayo 2, Herode akaona nyota, kuna mtu amezaliwa mfalme. Herode akadanganya, akaambia watu, endeni muone ni mfalme mgani amezaliwa, hata mimi nikuje nimwabudu. Lakini nia ya Herode ilikuwa kumaliza ile nyota. Usikubali kwa maneno yao. Ukitaka kuwapata, kama unaandika, utaandika kitabu cha Methali 7. Bwana Yesu atukuzwe. Ya kwamba kuna watu ni maajenti wanatumwa kuja kuchafua nyota yako. Angalia ni rafiki mgani ambaye unatembea na yeye. Maana Luka 4, Yesu wakati amejazwa sasa anatafuta njia ya ufanisi, anatafuta ufalme, akatokezea ule adui akaja kumwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, tengeleza mawe iwe mkate. Yesu akamjibu, mtu hataishi kwa chakula tu, bali kwa neno. Kunao watu wanakuja kuambia kwamba naweza kukusaidia ufike hapa, ufike hapa. Hapana. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Mume wako haweza badilika, lakini Yesu hawezi badilika. Kuna mwanaume hawezi badilika. Kuna mwanaume hawezi badilika. Kuna baba hawezi badilika. Bwana Yesu atukuzwe. Tulilelewa bila baba, tukaishi ndani ni kama tulizika baba yetu, lakini nilikuwa sijagundua huyu mwanaume Yesu. Niliishi kwa machozi na kulaumu kila siku, naishi baba yangu, baba yangu, lakini nilipomjua baba wa ukweli alinitajirisha. Ule baba wa mwili ilibidi atafute hiyo nyota ya ule baba.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Kuna wale watu ni maajenti, wanaweza kuja kuambia naweza kukusaidia, naweza kusaidia. Wanakuja kuchafua nyota yako, wanakuja kuchafua nyota yako, wanakuja kurudisha nyuma. Na kila yeyote anayekuja kwa maisha yako, anayetuma na ibilisi, tunaweka kwa hiyo njia giza, tunaweka utelezi, warudishwe nyuma, wachanganyikiwe kwa njia saba, wapigane wao kwa wao, wauane wao kwa wao, matanga yawe fungo lao. Yoyote anayetumwa kuchafua nyota yako na akutane na nguvu za Yesu, warudishwe nyuma.
Amen.
Kuna wale wanasayansi wanajua kusoma nyota ya mtu. Kuna wale Freemason wanaendeanga watu ambao wako na nyota ili wakuje wakuconvince ubaki unaabudu shetani. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna wale marafiki ambaye wakijua kuna kitu umepanga, wanatumwa na ibilisi, wanakuja kujifanya kana kwamba wanakusaidia, na kumbe hao ndio wanakusaidia kukuangusha chini. Si Yesu aondoe leo katika maisha yako.
Yesu, kila asubuhi ukiamka ambia Mungu hivi, nikutanishe na watu wa maono na njia ya maadui na weke giza na utelezi. Wanachopanga kwangu maadui, Yesu badilishe iwe baraka kwangu, amani na furaha.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini usijali, kuna mtu wa mwisho anazaliwa. Gideoni alikuwa kitinda mimba kwao, lakini ile familia iliteseka. Kumbe kuna kitinda mimba ambayo karibu asaulike, lakini akazaliwa. Bwana Yesu atukuzwe. Mungu akaja akaingia ndani ya Gideoni. Gideoni akaenda vita, akapigana na wale walio wa Midiani waliokuwa wamekamata Israeli, akakomboa Israeli na akabomoa madhabahu ya baba yake ya Baali ya Ashera ya umasikini na failure. Ndio Israeli wakapata kushinda.
Amen.
Huyo Gideoni ni wewe. Wewe ni Gideoni ambao unatafutwa. Ukiwa Gideoni waweza torokea mpaka utoroke. Useme wacha nitoroke nyumbani, lakini utafuatwa huko huko. Useme wacha hata nikatae ndoa, lakini utafuatwa huko huko. Useme hata wacha niache kazi, utafuatwa huko huko. Utoroke hata nyumbani, wewe ambao ulikuwa umetoroka na kurudisha huko, uende huko ya watu.
Amen.
Wewe ambao ulikuwa umeacha huduma, huduma na ikurudie. Kipawa cha uombezi, kipawa cha uimbaji, kipawa chako na kirejeshwe mara moja. Maana walijua wakikuachia nafasi kuna watu mamilioni inafaa ukombolewe. Pokea kipawa chako uende ukomboe watu, ukomboe hiyo familia yenu. Wewe ambao ulikuwa umeteswa na roho ya madeni, uachiliwe mara moja, uende uanze kukomboa familia yenu. Gideoni akauliza Mungu, nitakomboaje wa Midiani, wa Israeli kwa mikono ya Midiani? Familia yetu ndio masikini, familia yetu ndio imedharauliwa, mimi ndio mdogo. Mungu akamwambia Gideoni, enenda, nimesema. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haijalishi kama una pesa, haijalishi kama uko na nini, Nairobi uimiliki.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yeyote ambaye alijenga magorofa na madawa angushwe. Aliyenunua ploti kwa sababu ya majini na angushwe. Aliyeingia kondoa na madawa na ianguke. Anayetumikia ufalme wa giza kupata pesa anguke. Uchukue wewe uendelee. Maana kuna wakuu wa anga wanapotumikia madawa wanakupokonya nyota, alafu wanatumia hiyo nyota. Tuwapokonye wao hiyo nyota ya kimapepo, upewe nyota ya haki uanze kumiliki.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haiwezekani. Waganga wanakutoa kwa ndoa, unaishi kama mtumwa, alafu mwenye mchawi mwenye madawa anakalia hiyo ndoa. Wewe ardhi, sikia neno la Bwana. Yoyote anayesimamia ardhi, Yesu ardhi mkatae kuanzia sasa kwa neno lako Yesu. Ninatuma neno lako Yesu, hiyo ndoa iachiliwe mara moja kwa jina lako Yesu Nazareti.
Yesu.
Soma Luka ile.
Ibilisi akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Ibilisi akampeleka hadi juu ya mlima mrefu, akamwonyesha milki zote za dunia kwa mara moja. Akamwambia, nitakupa mamlaka juu ya milki hizi na fahari zake zote, kwa maana zimekabidhiwa mkononi mwangu, nami ninaweza kumpa yeyote ninayetaka. Hivyo ikiwa utanisujudia na kuniabudu, vyote vitakuwa vyako. Yesu akamjibu, imeandikwa, mwanadamu Bwana Mungu wako, mwabudu Bwana Mungu wako na umtumikie yeye pekee yake.
Amen.
Amen.
Wakati Ibilisi amegundua Yesu amejazwa na Roho Mtakatifu, ya kwamba ufalme wote uko ndani ya Yesu, iko juu ya Yesu, Ibilisi akasema ngoja ngoja niende nimjaribu. Akataka kumconvince, niabudu mimi nikupe hizi mali zote. Sikiza, hakuna mganga anaweza patiana utajiri ikiwa mwenyewe anaishi kwa nyumba ya umasikini, hata ngozi yake haina afya, watoto wake wanaishi kwa mateso. Hakuna Freemason anaweza patiana utajiri ikiwa mwenyewe anaishi baharini.
Ikiwa mwenyewe anategemea damu ya mwanadamu ndiye aishi, tunaye damu ya mwanakondoo ambaye ilitolewa msalabani. Covenant tosha. Hakuna Freemason anaweza patia mtu utajiri. Roho ya confusion. Kama kuna yeyote Freemason aliyochukua mtu kumdanganya mpe utajiri, Freemason tunawakujia, mupigwe ndani ya bahari mufe, mupigwe kwa anga, kuzimu kutaharuki, ardhi ipigwe na nani Yesu. Popote muko, ninatuma damu ya mwanakondoo. Yesu mwenye vita, pigana nao Yesu, utete nao Yesu, ufalme wao anguke, madhabahu ipigwe na radi ya nguvu za Yesu.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yoyote aliyedanganywa na Freemason aachiliwe mara moja kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu. Aachiliwe katika jina la Yesu. Ndio Yesu.
Yesu alitoa damu yake msalabani ni kwa sababu ya huyo mtu ambaye Freemason amedanganya. Yesu akavuliwa nguo zake katika msalaba akabaki uchi, ni kwa sababu ya hiyo kondoo ambayo inapotoshwa. Yesu akapigwa micheriti ni kwa sababu ya huyo mwanadamu. Anakuja Yesu kupigana na nyinyi, anakuja Yesu kuteta na nyinyi. Enyi nyinyi waganga, nyinyi Freemason mnayetumikia madawa ya kienyeji, Yesu anakuja kufanya vita na nyinyi.
Oh yes.
Kila aliyokamata achiliwe.
Katika jina la Yesu.
Shetani anamdanganya Yesu ya kwamba tengeneza hii mawe iwe mkate. Bwana Yesu, nchi yetu imekumbwa na roho ya umasikini ili watu waabudu devil. Watoto wetu wanakuwa malesbian kwa sababu wapate mkate. Wamama wetu wamenyang'anywa ndoa na mipango za kando mingi ni kwa sababu ya mkate wa kila siku. Nchi yetu watu wanauana ni kwa sababu ya vyakula. Mandugu wanaua mandugu wenzao ili watajirike wao. Bwana Yesu mwenye nguvu na mwenye utukufu, wewe ndio mkate wa uzima. Huyo joka uliyemkemea mwanzo ndio ametawala nchi yetu. Yesu, linde serikali yetu. Yesu, linde nchi yangu. Yesu, mlinde presidenti wangu, umpe hekima ya kushinda hiyo ufalme. Wachungaji waliomo ndani ya Kenya wapatie ujasiri na nguvu na ufahamu wa nchi yetu ya Kenya isizame. Hatutainamia devil ndio tukule. Hatutaishi kwa madeni, hatutaishi kwa loan. Maana Yesu alisema atabariki kazi ya mikono yetu. Yesu, fedha, dhahabu yote ni mali yako. Wapatie watoto wako ili ibilisi asitawale nchi yetu. Shetani alijaribu kumconvince Yesu kwa sababu ya mkate. Yesu akamwambia kwamba sitakuwa mke wa pili ndio ununulie shamba. Kuna Yesu anakuja kuleta shamba. Hii mashamba ni yetu, tutaimiliki kwa jina la Yesu. Hautakuwa mke wa pili ndio ununuliwe shamba. Uongo na Freemason wapigwe na mapesa zao, watumbukie kwenye ziwa la moto. Bwana Yesu atukuzwe. Kataa kama Yesu, wewe ni kuhani. Hizi mali ni zetu. Tukimtafuta Yesu aishi ndani yetu, hii mashamba ni zetu. Usije ukadanganywa na mtu ya kwamba uwe mke wa pili ndiye akununulie gari, ya kwamba ndiye akununulie manyumba. Usije ukamsaliti Bwana Mungu wetu. Hebu kumbuka alikufa sababu yako msalabani. Yeyote anayekuconvince anyang'anywe hizo pesa na upewe bure.
Amen.
Yesu akajibu akamwambia ule nyoka, imeandikwa, mtu hataishi kwa chakula tu, bali kwa neno la Bwana.
Amen.
Ili neno linaweza tupatie tumiliki kote.
Amina.
Ili neno, hii mashamba ambayo unatembelea ni zako. Ikiwa neno atakaa ndani yako, utaimiliki.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ule nyoka aliyemconvince Yesu ndio Lucifer, anaishi baharini. Lucifer ana vichwa saba. Na Ufunuo 12 inasema namna gani? Inasema ya kwamba ule nyoka akakimbilia baharini, akampa mnyama fulani uwezo.
Na huyo mnyama akawapatia pia wakao katika nchi uwezo ya kuwadanganya watu. Bwana Yesu atukuzwe. Ule nyoka Lucifer akatema kwa nchi, ile roho ikaingia wazee na wamama, ili wakuje wadanganye nyinyi, muabudu na pesa zao, ili mzidi kumuasi Mungu wenu, ili muweze kumuasi Mungu wenu. Lakini kwa neno la Yesu tutamiliki magari, tutamiliki mashamba, tutamiliki Nairobi, tutamiliki Athi River, tutamiliki Embakasi, hata kule Amerika ni kwetu, kila maeneo ni yetu, haya majumba ni yetu. Aliyetumikia madawa, aliyeinamia shetani, ndiye apewe majumba na liwe shamba, wapokonywe masaa haya, na kama si sasa ni leo hivi, na kama si leo hivi ni sasa hivi. Inafaa wakuwe wanapokonywa, turudishiwe mali zetu.
Amen.
Deva akamwambia Yesu mara ya mwisho tena, wewe Yesu, umeona hizi mali zote naweza kukupatia wewe. Mwanangu, sidanganywe na wakora. Bwana Yesu atukuzwe. Hakuna mtu anaweza kupatia utajiri kama si Yesu. Utajiri wa Yesu ni wa milele, haina pressure, haina magonjwa, ni ya milele, kizazi hadi kizazi. Bwana Yesu atukuzwe. Nimeona matajiri wengi wako na pesa, lakini waezi kula sukari, waezi kula nyama, waezi kunywa maziwa. Nimeona matajiri wengi hawakitembea mpaka pale wanaanguka chini, lakini tajiri ni nani? Ni mimi mwenye uzima na mwenye uhai. Maana hatuishi kwa madawa, tunaishi kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tajiri ni mimi mwenye ninaishi kwa ajili ya damu ya Yesu. Siishi kwa ajili ya madawa, siishi na chochote, ninaishi na Bwana mwenye uhai. Siaishi ndani yako Yesu mwenye uhai. Yesu akamwambia devil, imeandikwa msujudie Mungu wako. Sitashujudia mwanadamu ndiye anipatie chakula. Yusufu, Yakobo pamoja na Esau. Esau alishujudia Yakobo, Yakobo akampokonya nyota. Ukikubali kusaidiwa nao wanadamu, utapokonywa nyota, utakuwa mtumwa wao. Siku ambayo watakukemea, watakuongea vibaya, utasaga meno na kutembea kwa dunia. Hakuna mtu atatamani kukuwa pamoja na wewe. Hao wanayekudanganya, mwanadamu akikupatia mali, wakati utamkosea atakunyang'anya, lakini Yesu akikupa ni permanent, ni permanent, ni permanent, ni permanent. Yesu akufanikishe popote uendapo, afungue njia zako. Hatutainamia sanamu zao wala sauti zao. Yesu afukuzie mbali. Tunamtaka Yesu hatupatie tumiliki, maana ya Yesu haina shaka.
Amen.
Shetani hakuridhika, akaenda tena kwa Yesu akamwambia, imeandikwa, jitupe chini tu, alafu ukianguka chini malaika wa Mungu atakushika, hautavunjika mguu. Lakini Yesu akamjibu kama namna gani? Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kuna mtu anaweza kuja akwambie, hasa tu wewe umeomba mwaka mwingi haujawahi pata utajiri, twende kupeleke mahali utapata utajiri. Mwambie nyoka, kizazi cha nyoka, ninakupiga na upofu kuanzia sasa.
Amina.
Usikubali mtu akuja kuambia kwamba ukinifanyia hii nitakupea hii. Hapana, ni muongo. Bwana Yesu atukuzwe. Anayekutaka kukusaidia hahitaji chochote kwako.
Amina.
Anayetumwa na Mungu hahitaji chochote kwako. Si lazima mfanyie hivi ndio akupe, no, atakupa bure. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wale wanayetumwa kuja kuharibu nyota yako, ninazungumza na mtu, maana najua leo nyota yako inaanza kung'aa,
Amina.
lakini uwe sensitive.
Oh yes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Uwe sensitive, kwa sababu hii nyota inapoanza kung'aa, shetani anaiona, Atajidanganya anakuja kusaidia, kumbe anakuja kumaliza.
Amina. Oh yes.
Ni kitu kimewahi nitokea mimi nikiwa kanisani. Wakati kanisa limekuwa kubwa, shetani akatuma mtu. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Na kumbe alikuwa amekuja kuipiga na kulipokonya. Uwe sensitive wakati unaanza kukua kiimani, wakati biashara inaanza kugrow, wakati kazi yako inaanza kuonekana, na uwe sensitive.
Amina.
Waweza jikuta ukafikiria uko katika njia ambayo ni sawa, na kumbe kuna mtu ametumwa na shetani kuja kutoa katika njia ambayo ni ya ufanisi, akuwe katika njia ambayo ni ya upotofu. Tajiri huwa na marafiki wachache, masikini huwa na marafiki wengi. Wewe ni kuhani. Wewe ni kuhani.
Amina.
Wewe ni kuhani.
Amina.
Wakati unaanza kukua, marafiki watakuwa wengi, lakini si wote wametumwa.
Amina.
Wametumwa na kizazi cha nyoka.
Oh yes.
Bwana Yesu atukuzwe. Yesu wakati amejazwa na Roho Mtakatifu, shetani amegundua ya kwamba Yesu ameenda kufunga 40 days, ya kwamba ili ufalme wote uje kwake, ampe yeyote ampendayo. Devil anaenda kumconvince. Wakati umeanza mipango zako, muhusishe Yesu.